Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumanne tarehe 26 mwezi wa 6 2018. Masomo yanayotuongoza, somo la kwanza kutoka kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 19 mstari wa 9 mpaka wa 11, mstari wa 14 mpaka 21 na mstari wa 31 mpaka 36. Somo la Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 6 na mstari wa 12 mpaka 14. Tusikilize Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwararua. Basi yote mtakayo mtendewe na watu, ninyi watendeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionayo ni wachache. Neno la Bwana. Ndugu yangu, somo tulilosikia hasa mstari wa 13, Yesu anasema kwamba ingieni kupitia mlango ulio mwembamba. Kwa kawaida kupitia mlango mwembamba unabana, pengine ni vigumu, lakini mlango ambao ni mpana, mtu anakuwa wazi, anaenda kiurahisi, hapati shida yoyote ile. Lakini Yesu anatuambia mlango ulio mpana unaweza ukatupeleka upotevuni, tukapotea, kwa sababu ni rahisi kuingia. Akiwa na maana kwamba katika maisha tuwe makini, sio tukavutiwa na vitu ambavyo tunaona ni vizuri, vinavutia, vinatupatia raha, lakini vitu hivyo vikatupotosha. Lakini tukiingilia mlango ulio mwembamba, maana yake tujiangalie, tuwe makini kujiepusha na dhambi, na hata ikitubidi sadaka, kwa sababu tunajua njia hiyo iliyo nyembamba inatupeleka kwa Mungu. Je, wewe ulipo hapo unatembea katika njia gani? Iliyo nyembamba au iliyo pana? Tujitafakari na tuchukue hatua. Nikutakie siku njema na baraka. Mungu Mwenyezi akubariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.